Na huku serikali ikiendelea kulaumiwa kwa kuwateka nyara waliokuwa waandamanaji wa kukashifu uongozi wa nchi, familia tofauti kutoka kaunti ya Isiolo zimejitokeza kushutumu kitendo cha kutekwa nyara kwa vijana watano siku ya Jumamosi wiki iliyopita na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Wawili kati yao waliachiliwa katika barabara ya Isiolo kuelekea Nanyuki. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Michael Athinya, mahali walipo wawili waliosalia pamebakia kitendawili kisichoteguliwa.
Isa Osman Guyo, Nura Abda Dida na Mukhtar Tache Hali ndio vijana wa hivi punde kuripotiwa kutoweka baada ya kutekwa nyara na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa polisi. Kulingana na familia, vijana hao walitekwa nyara siku ya Jumamosi mwendo wa saa 12 asubuhi, isijulikane walikopelekwa.
Na watu tayari wamemaliza siku 3, hatujui wako wapi. Tangu walichukuliwa na security kwa hoteli ya 19 Coins hatujaona tena, hatuna habari yote, na ni jambo la kuhuzunisha.
Inaarifiwa kuwa vijana hao watatu walikuwa wakila kiamsha kinywa katika hoteli ya 19 Coins mjini Isiolo walipofumaniwa na watu waliojihami na kuficha sura zao. Aidha, wawili miongoni mwao ambao walihofia kuzungumza mbele ya kamera waliachiliwa huru na watekaji nyara hao katika barabara ya Isiolo kuelekea Nanyuki.
Our family members have been abducted on Saturday, 6th July 2024 in Isiolo town and bundled into two black Prados and one white Subaru by heavily armed gunmen who are believed to be police officers.
Lakini licha ya kupiga ripoti kwenye vituo vya polisi katika kaunti za Isiolo, Nairobi na Kiambu kwa juhudi za kuwatafuta wapendwa wao, bado familia hizi zimebaki kwenye kiza kinene zisipate haki.
The constitution is clear. Anybody can be arrested on suspicion or on anything, but that person must be given the justice that is demanded by the law.
Matukio ya utekaji nyara hasa kwa vijana waliokuwa wakiandamana yanazidi kuripotiwa maeneo mengi licha ya serikali kuahidi kuwa hakuna mtu atakayetekwa nyara katika uongozi wa Kenya Kwanza. Michael Athinya, runinga ya Citizen.